Jingine ambalo nataka kulizungumza ni swala la mitihani. Kwa kweli mitihani yetu imekuwa ikienda vizuri sana. Sasa kuna wachache sana wanachezea mtihani, na tunaona halitokei kwenye baraza la mitihani mle ndani, linatokea shuleni. Watu wanataka shule yangu iwe ndio nzuri zaidi, una collude na hawezi mwalimu akafungua mtihani mwenyewe. Kufungua mtihani ili kuwaonyesha, kuwasaidia shule ifanye vizuri sana. Sasa na wengine tu kutokuwa makini kwenye mtihani. Unafahamu yule mtoto alibadilishiwa namba. Sababu hata nikiangalia ilikuwa nini? Anatumia namba ambayo sio ya kwake, afu mtihani wa mwisho watoto wanalalamika ndio anabadilishiwa namba, afu anaambia msimwambie mtu. Yaani mwalimu unafundisha mtoto uongo kwamba msimwambie mtu, afu natarajia mtoto ndio aje akawa mkurugenzi wa halmashauri au mwaminifu, wakati unaanza kumfundisha uongo pale pale shuleni. Wengine wanajaribu kufungua ili shule yangu au halmashauri yangu ionekane nzuri. Maafisa elimu wa mkoa, maafisa elimu wa wilaya, walimu wakuu, wasimamizi wa mitihani. Kinapotokea kitu kama hiki, hata hafanyi mtu mmoja, hawezi. Maafisa usalama, maafisa usalama, vyombo vyetu vya usalama. Kwa hiyo ile leakage ya mtihani ikitokea shuleni, ni wengi wanahusika. Madhara yake ni makubwa kuliko tunavyoweza kujua. Moja ni kujenga mfumo ambao watu watakuwa wanachujwa, wanapita watu ambao hakustahili. Watakwenda. Tukianza kuruhusu tabia hii, darasa la 7 achujwe, akifika form 4 hivyo, form 6 hivyo, medical school hivyo, anakuja kuwa daktari anakutibu wewe au anamtibu mwanao. Wewe utajisikiaje wewe? Anapewa kazi ya uinjinia kusimamia ujenzi wa gorofa, alafu mwanao anafanya kazi kwenye gorofa linaporomoka, utajisikiaje? Atakuwa rubani wa ndege au injinia, utajisikiaje? Kwa hilo la kwanza. Au mwalimu, kwa sababu mwalimu asipokuwa mzuri madhara yake ni makubwa sana. Anaharibu vizazi, anakuja kuwa naye amepata ualimu, anafundisha wakati yeye mwenyewe hakustahili. La pili, unafundisha mtoto corruption akiwa mdogo, na maafisa wa serikali wanashiriki na walimu. Sasa majibu mtajibu hivi, msimwambie mtu kabisa. Mnamfundisha mtoto wa Tanzania mapema sana corruption. Na tatu, mnaweza mkamnyima mtu ambaye ametumia akili yake haendi, kwa sababu huyu mwingine ambaye nyie mmemfundisha anampikwa na kwenda. Sasa kwanza nashukuru walimu kwa sababu mengi haya tunajua kwa sababu walimu wanatuambia. Huo ndio kweli wenyewe. Huo ndio kweli wenyewe. Walimu wengi hawataki mchezo huu. Majority. Sisi tunapata information. Yaani wewe unaweza ukawa unataka kufungua mtihani hapo, hapo hapo mwenzako anatuma message na tunajua namna kupata. Na nataka kuhakikishia anayecheat kwenye mtihani na kuwapieni tutamkamata. Wallahi tena. Huwezi kujificha. Tumefungua macho yetu kweli kweli. Lazima tutakukamata. Naombeni walimu wakuu wote muhakikishe kwamba mna resist. Haya. Sasa bahati mbaya nawaambia wengi, wakati wengi ndio mnafanya vizuri sana. Hata kama wako 10 ni too many. Sio jamani? Kama shule yako wewe mtoto anafanya mtihani kwa haki, alafu shule ya jirani pale wanaonyesha mtihani, wewe shule yako haiathiriki. Na nyinyi si wazazi vile vile? Si watoto wanasoma? Kwa hiyo naombeni tuwe makini sana kwenye swala la mtihani, karibia kuliko kitu kingine chochote. Tusiwafundishe watoto wetu corruption mapema namna hiyo. Na sisi tunapitia kila kitu, tutahakikisha kwamba tuna deal nao wote mahali ambapo imetokea. Shule zile ambazo tunajua zimehusika kufanya vile zinaondolewa hadhi ya kuwa shule ya mtihani. Tunaondoa hadhi na washawishi wazazi. Kama unapeleka mtoto wako katika shule ambayo imeondolewa vile, hebu jiulize mara mbili tatu. Wewe mtoto wako unataka aanze kujifunza corruption, tena mtoto utapeleka mtoto kule? Hii ni warning. Tutajitahidi kufa na kupona wale tuliowakamata, maana wengine tumewapiga na pingu, wengine wako ndani, lakini haitoshi kwenda kulala ndani tu afu naachiwa unashtakiwa. Wengine kesi zinaendelea. Tunataka wafungwe alafu tutangaze. Na tukikuta unachezea mtihani ndani yake ni kufukuzwa kazi tu. There is no other way. Whether uko shule binafsi au shule ya serikali. Na ningependa nisiseme hivi kana kwamba na condemn shule za binafsi. Hapana, nasema wizi wa mtihani in general.
Na ndio maana nimetamka maofisa wa serikali kwanza ndio primary responsibility. Nalishukuru sana Baraza la Mitihani, limeona kwa busara yake lihakikisha kwamba wale watoto waliozuiwa matokeo kwa sababu ya kilichotokea wafanye mtihani. Baraza limefanya hivyo ili watoto wasiadhibiwe, na nalipongeza sana baraza, na tunawatia shime baraza, kazeni uzi, kazeni buti. Serikali inajua mnachokifanya, na msibabaike wala msibabaishwe, na mtu yote asijaribu kwenda kutafuta mbinu zozote kuingia kule, hakupenyeki. Ukienda kule hutapenya, ukija wizarani hutapenya, na ukicheza tunakukamata tu, utaenda TAKUKURU utafungwa. Kwa hiyo kwa kweli haya nilitaka niyaseme ndugu zangu, lakini narudia tena, mimi nimefurahi sana sana kupata fursa ya kuwaona hivi, na natamani ningekuwa na muda mwingi wa kuongea. Mengine yote yaliyozungumzwa kwenye nani tutafuatilia. Vishikwambi vile vimegawanywa offline tutafuatilia na kuhakikisha kwamba vimefikia walimu, na ndio mwanzo, kwa sababu dunia ndivyo inavyokwenda huko. Najua nimeuliza hata Zanzibar, wenzetu wa Zanzibar wagawiwe, kwa sababu vishikwambi vile vilinunuliwa ni kwa ajili ya nani. Naongea na waziri mwenzangu wa Zanzibar kila siku. Kwa hiyo hili swala tunalifuatilia. Masuala mengi chungu mzima, mtakachoamua na nini, nitaomba na mimi nipate nakala na kuhakikisheni kwamba tutafanya kazi. Mungu awabariki sana walimu wetu.